Lako wabwe inywe mwakholakho mbwo mulaba.
Ifwe khwakhola mbona khwala bandu boluyali khukila mpaka kata esaino ise ningota nende omukhaye wanje sinyala khumulonda mpaka wabwe ta. Obola mwesi oluyali aulukhe nibwo bulamu bwakhunyola.
Rudia tu hapo kwa Kiswahili. Umesema we hata kama sahii mzee, mbinu gani unatumia kusuluhisha changamoto za ndoa?
Kweli lazima nipoe na yeye apoe, alafu baadaye tutakuja kuwasiliana na tunarudi kwa hali ya kawaida.
Esophagus ndio wakati alikatwa ndio damu ilikuwa inatokea. Hata kama walikuwa wanasema tuende haraka tumpeleke hospitali, hata hangefika 100 yards from a place alimdungia.
Siralo mahali alitungiwa kisu ni hatua kidogo, wakakimbia akaenda, na mimi nikarudi kwa nyumba kuchukua kitu kama leso ama kitu yenye naweza enda nayo. Kabla nifike nje mimi nianze mwendo, pia simu ingine ikakuja kuniambia ameaga. Nilienda nikapata ameaga, nimehuzunika sana sana. Na mwenda zake ye mwenyewe alitamka akasema mwenye alimtuma. Siku ilifika akatoka kwenda kutembea. Kufika kitu kama saa 8 hivi tulikuwa tumekaa tu nyumbani. Tukaona mtoto wangu akakuja na akasema nimepigiwa simu Dorsila Mwende ametungwa kisu huko Ebsiralo. Alikuwa analalamika anasema huyu kijana sio mzuri, wanakaanga tu vizuri, ikifika wakati amekeuka anataka kumnyonga. Na nikamwambia sasa, ukijua hivyo ni nini unaenda huko? Anasema huwa ananipembeleza. Ama saa zingine anasema akimpata kwa njia anamkaza, anamwambia twende nyumbani. Sasa hiyo urafiki yao ilikuwa ya wasiwasi.
Amefikishwa kotini leo ili na officers wa DCI ili kuweza kuomba siku ili ndio waweze kutayarisha file na kufanya uchunguzi zaidi. So yenyewe mshukiwa wako na aliweza kujitambulisha na yeye mwenyewe ndiye alijisalimisha na tukaweza kuchukua hatua zinazofaa. So uchunguzi unaendelea na officers wetu wa DCI, na naamini file ikiwa tayari kwa ile muda ambao koti itawapatia ataweza kufikishwa mahakamani.